Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Harmonize ameendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika game la Bongo Flava. Unaambiwa msanii pekee ambaye alikuwa akikubalika zaidi ni Diamond Platnumz. Lakini this time inaonekana msanii Harmonize ameanza kutembea zile sehemu ambazo alikuwa anapita mwanamuziki Diamond Platnumz. Ikumbukwe miaka kadhaa iliyopita Diamond Platnumz alikuwa akitamba kwa kuiwakilisha vema Tanzania. Hapa nikimaanisha kwa kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika nyanja tofauti tofauti. Mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kujichukulia tuzo mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa anatajwa kuwa ni msanii ambaye anafanya poa zaidi na hana mpinzani kabisa. Ingawa hapo awali alikuwa analinganishwa sana na msanii Alikiba kutokea Kings Music. Lakini kwa sasa unaambiwa lile bifu kati ya Diamond Platnumz na Alikiba design kama limepoa. Kwa sasa utata mkubwa umekuwa ni kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wale wadau wakubwa wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakimlinganisha Harmonize pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Wengine wanadiriki kusema mwanamuziki Diamond Platnumz atabaki kuwa juu, atabaki kuwa kileleni kama Konki Fire, Konki Liquid. Lakini pia wengine wanadiriki kusema Harmonize anakwenda kumpindua mtu mzima Diamond Platnumz. Wengi wanasema ngoma ikivuma sana mwisho wa siku hupasuka. Basi hao wamekuwa wakimaanisha kwamba msanii Diamond Platnumz ameendelea kukimbiza game la Bongo Flava kwa takribani miaka 10, na wamediriki kusema kwa sasa ni wakati wa Harmonize. Diamond Platnumz anatakiwa amwachie Harmonize ili na yeye aweze kukimbiza katika game la Bongo Flava. Bwana Harmonize ameonekana kuwa na bahati kubwa sana kwa mwaka huu 2019. Ameweza kufanya mambo mengi zaidi, lakini pia tumeweza kushuhudia mambo mengi makubwa ambayo yameendelea kumtokea mwanamuziki Harmonize. Na moja kati ya jambo kubwa ambalo limeendelea kumfanya Harmonize aonekane ni msanii mkubwa ni pamoja na ile baraka ambayo ameweza kuipata kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Rais Dr. John Pombe Magufuli alimtaka Harmonize aweze kugombea kiti cha ubunge, yani Harmonize aweze kuwa mbunge wa Tandahimba. Kama atapendezewa kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, basi Harmonize itamfaa sana kama atagombea kiti cha ubunge kutoka katika jimbo la Tandahimba. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia Harmonize yeye hakuishia hapo, aliamua aweze kumjibu Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kusema kwamba baba akasema. Sasa kama baba amesema, basi Mungu asaidie na tutaweza kugombea kiti cha ubunge huko Tandahimba ambako rais aliweza kubariki kabisa. Sasa huyo alikuwa ni Harmonize baada tu ya kuweza kupata baraka kutoka kwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini ukiachana na jambo hilo, jambo jingine ambalo limeendelea kutrendi na kumfanya Harmonize aendelee kuzungumziwa siku hadi siku ni kutokana na yeye kuwa nominated katika tuzo kubwa sana Afrika. Hizi ni MTV EMA. Harmonize ameingia katika tuzo kubwa sana hizi barani Afrika, na unaambiwa Harmonize anaiwakilisha East Africa nzima, yaani hakuna msanii yoyote wa East Africa ambaye amebahatika kuwa katika tuzo hizo, bali ni Harmonize pekee. Hivyo basi Harmonize ataiwakilisha Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda na Burundi. Yaani zile nchi zote za East Africa msanii Harmonize ataendelea kuziwakilisha kwa sababu yeye ndiyo msanii pekee ambaye ameweza kuwa nominated. Kwa mwaka huu 2019 Diamond Platnumz pamoja na msanii Alikiba wao hawajaweza kuwa nominated katika tuzo kubwa kama hizo, bali msanii pekee ambaye amebahatika kuwa nominated ni Harmonize pekee. Sasa gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wameonyesha kumsapoti Harmonize ili aweze kuileta tuzo hiyo nyumbani Tanzania, Lakini baadhi ya watu wengine wameanza kumkazia Harmonize na kusema kwamba hatuwezi kumpigia kura Harmonize kwa sababu aliweza kumsaliti mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kwa siku ya leo, jambo kubwa ambalo limeanza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kituo cha Clouds Media Group kuweza kuonesha sapoti kwa mtu mzima Harmonize. Ikumbukwe Clouds wamekuwa katika migogoro ya hapa na pale pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na kwa kipindi kirefu hawakuonesha sapoti yoyote kwa msanii Diamond Platnumz pamoja na wasanii wote wa WCB Wasafi. Lakini siku ya leo Clouds wameweza kumposti Harmonize na Clouds wameendelea kuhamasisha watu ili waweze kumpigia kula msanii Harmonize ili aweze kuileta tuzo hiyo nyumbani Tanzania. Sasa hilo ni jambo kubwa ambalo limeendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo baadhi ya watu wameshtuka sana baada tu ya kuwaona Clouds wameweza kumposti Harmonize na wameendelea kuhamasisha watu waweze kumpigia kula Harmonize ili aweze kuleta tuzo hiyo nyumbani Tanzania. Ikumbukwe Harmonize ni msanii ambaye alikuwa chini ya lebo ya Wasafi na aliondoka Wasafi siku chache zilizopita, ambapo moja kati ya mameneja wa Wasafi ambaye ni Salama SK aliweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize aliweza kuandika barua ya kujiondoa katika lebo ya Wasafi, na ndani ya moyo wake Harmonize hayupo Wasafi, lakini aliendelea kubaki Wasafi kima karatasi. Lakini baadaye tena tulishuhudia Harmonize aliweza kuitambulisha lebo yake mpya ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. Sasa unaambiwa jambo hilo ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana kuweza kumuona Harmonize ameweza kung'ara tena katika ukurasa wa Clouds Media Group. Ikumbukwe Clouds pia hawakumsapoti Harmonize kwa kipindi kirefu, lakini kwa sasa wameanza kuonesha sapoti ya kumsapoti Harmonize baada tu ya kuweza kuondoka katika lebo ya Wasafi. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Harmonize sio msanii pekee ambaye ameweza kuondoka Wasafi, bali hata msanii Rich Mavoko pia alikuwa ni msanii wa Wasafi na akaweza kuondoka. Lakini msanii Rich Mavoko baada ya kuondoka Wasafi, tuliweza kushuhudia Clouds waliweza kumsupport sana na waliweza kuendelea kumpa mashavu mbalimbali ya show za Fiesta. Hili jambo kwa mara nyingine tena limeweza kutokea kwa mtu mzima Harmonize. Harmonize baada ya kuondoka Wasafi, tunaanza kushuhudia kwa sasa Clouds wameanza kuonesha support kubwa sana kwa Harmonize, wameanza kumposti katika ukurasa wao wa Instagram, lakini pia Clouds wameanza kutumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kumpigia kula Harmonize ili aweze kuleta tuzo hiyo nyumbani Tanzania. Sasa balaa jipya ni upande wa pili, upande wa Wasafi Classic, lebo ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Wale mashabiki damdam na Wasafi wenyewe wamediliki kusema Harmonize anakwenda kupotea. Mbona Rich Mavoko aliondoka Wasafi kwa mbwembwe akakaribishwa na Clouds, lakini aliweza kukaa Clouds kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hatuoni tena zile kazi za Rich Mavoko ambazo zinafanya poa. Pia wengine wakadiliki kulinganisha na msanii Aslay. Aslay kumbuka na yeye alikuwa moto sana, na tuliweza kushuhudia Aslay alikuwa ni msanii mmoja ambaye ilifikia hatua alianza kulinganishwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa watu wameanza kulinganisha matukio ya Rich Mavoko pamoja na Aslay na kusema kwamba hata kama Harmonize anapata mashavu kutoka Clouds, lakini atapotea tu, kwa sababu tunawafahamu watu wengi ambao walikuwa wanapata support kutoka Clouds, lakini kwa sasa design kama mziki wao haueleweki. Yeye msanii Harmonize pia aliweza kuwajibu Clouds kupitia moja kati ya peji yake ambayo inaitwa Konde Gang. Aliweza kuposti vile ambavyo Clouds wamemposti na kuandika ile caption, lakini yeye Harmonize akaweza kushukuru na kusema kwamba asante sana Clouds kwa support yenu. Sasa hilo limekuwa ni balaa jipya mjini, Harmonize kupostiwa na Clouds. Wengi wametafsiri kuwa huenda Clouds sasa wanaanza kusimamia kazi za mziki za Harmonize, lakini pia wengine wamediriki kusema huenda Harmonize akapanda katika show za Fiesta ambazo zimekuwa zikiandaliwa na Clouds, na kama itatokea msanii Harmonize atapanda katika jukwaa la Tigo Fiesta, basi kwa namna moja ama nyingine watu wamesema hii itakuwa ni pigo kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe mwanamuziki Diamond Platnumz na yeye pia ana show zake, ana tamasha ambalo linaitwa Wasafi Festival, moja kati ya tamasha kubwa sana hapa Tanzania. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, Msanii Harmonize yeye alionekana katika show moja tu ya Wasafi Festival Mwanza, lakini hakuweza tena kuonekana katika show ya Wasafi Festival yoyote. Sasa kitendo cha Clouds kuweza kumposti Harmonize, wale mashabiki damdam na Wasafi wameanza kuhofia kwamba huenda kijana Harmonize atapanda katika tamasha la Fiesta mwaka huu 2019.